Na kwa upande wa TRC na TAZARA tayari tumeshapata maombi ya kuweka mfumo wa kudhibiti pia mafuta. Kwenye mfumo huu tunaweza TRC wakawa wanaona mafuta yao yanavyotumika. Ukienda ukitoa mafuta, taarifa inaletwa kwamba mafuta yamenyonywa hapo. Na hata huku kwenye mabasi tunaweza mfumo huu unaweza ukatoa hiyo, kuonyesha mafuta yanavyotumika, yanavyopungua, utakuwa unaona katika geji. Na tunachokusudia sasa hivi tayari tuko kwenye hatua kama tunavyofika airport unaangalia ndege yangu ni ya saa ngapi au inafika saa ngapi, si ndio? Zipo. Tuna project sasa hivi Dar es Salaam na Dodoma hapa. Tayari tuko katika hatua za kusimika hizi screen ili watu waone basi fulani linafika saa ngapi. Na huko mbele, hii ni kwa mwaka huu sasa tunatekeleza kwamba watu waone basi fulani liko wapi. Basi zote ambazo zitaingia kwenye mfumo huu wa VTS utakuwa unaiona iko wapi. Na lazima ujipange kwamba hii saa fulani nitakuwa kama imesimama mahali utakuwa unaona gari liko na taarifa zitakuwa zinakwenda. Nimezungumza sana kwamba kwa mwaka huu wa fedha wa 2023 tumejipanga kuhakikisha kuwa huduma bora ya usalama usafiri ardhini zinawafikia wananchi, kuondoa kero. Maana kero ya usafiri ni kubwa, nyinyi mnaona kwenye vituo na changamoto mbalimbali katika sekta. Na kwa kweli hii Mheshimiwa Rais siku zote anasema hizi kero ziondoke. Kwa hiyo sisi tunajipanga kwa kweli kuungana na Mheshimiwa Rais kuondoa hizi kero kama sio kuzipunguza. Ili kutatua kero za wananchi kwa ufanisi, mamlaka ina namba za simu kama nilivyozisema, na nimesema tena tunazisambaza, zingine tutazitangaza ili wananchi watoe taarifa. Katika mpango wetu wa mwakani tunataka tuwe na hiyo call center ambayo tunaifanya sasa hivi iwe kubwa zaidi. Tuna maana taarifa zinaweza kuwa nyingi zaidi. Pia tumejipanga kusimamia huduma za usafiri wa ardhini ambapo huduma za usafiri wa barabara na reli zina mchango mkubwa katika kukuza uchumi na kuwezesha Tanzania kufanya biashara na nchi jirani za Jumuiya ya Afrika Mashariki, nchi za SADC. Na sasa hivi tuna mambo ya tripartite COMESA, sio? Huko kote lazima tuangalie. Tusijifikirie tuko hapa. Bandari yetu inahudumia zaidi ya nchi 6 ambazo zinatuzunguka. Kwa hiyo unakuta hizi huduma kupeleka hii mizigo ni kwa njia ya barabara, ni haya malori. Kwa lazima tujipange katika kuhakikisha tunaendana na hiyo hali. Katika kutekeleza pia majukumu yetu haya, tutashirikiana na wadau mbalimbali. Wadau muhimu ni pamoja na viongozi. Leo wakati nakuja hapa, kuna rafiki yangu mmoja akanitumia kama tangazo la kwenye basi. Yaani basi linaelezea tunakwenda wapi, muda wa safari yetu inatarajia kuwa masaa mangapi, hali ya hewa ya kule tunakokwenda, alafu katika mji ule vyakula vinavyopendelewa zaidi. Sitaji hilo basi, labda mmepanda nyie mnalijua, maana sipigi kampeni, lakini ni kitu kizuri. Lakini baada ya pale, baada ya kumaliza ile tangazo la safari, ikaja Royal Tour ile ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ikatangaza na ile utalii ambao rais amekuwa akifanya. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiria hawa wamiliki wa mabasi. Na niseme kingine hapa hapa kinachoendana na hiki. Ukipanda haya mabasi utakuta watu wanaingia kwenye mabasi kufanya biashara. Utakuta watu wanaingia kwenye mabasi wanahubiri mambo ya dini. Kwa kweli kanuni zetu zinakataza. Tunakataza kwa sababu ni vitu ambavyo sio mahali pake. Na pia unapopanda labda kwenye basi ukafanya biashara, ikitokea ukapata madhara kwa biashara ile, itakuwa ni kosa. Kwa hiyo tunasisitiza biashara kwenye mabasi marufuku. Wale wenye kutoa mahubiri kwenye mabasi marufuku. Ni kanuni. Sasa tukimkuta mwenye basi anaruhusu hivi, tutakuwa na hizo namba zetu, tukipata taarifa, tukitoa adhabu, itakuwa sio jambo zuri. Ndio maana tunataka mtu afikishie ujumbe, tuache kutumia, tuzingatie kanuni. Usiumize hisia za mtu. Twende kwa kanuni, kwa sababu tunakuwa na sababu, tusichafue mazingira. Hapa kwenye hizi pikipiki kulikuwa na kanuni. Kanuni ipo, sio kwamba ilikuwepo, ipo mpaka sasa hivi. Adhabu kwenye kanuni imesema mtu akikutwa na kosa kwenye hivi vyombo vya usafiri wa pikipiki kwa njia kama bajaji na bodaboda ni 30,000 mpaka 50,000. Kukatokea, lakini huku kwenye utendaji faini zikawa kubwa sana. Katika kusikiliza hiyo kero, kwa sababu kwenye ile jedwali za adhabu Ilikuwa imeangaliwa iliyolingana nayo, kwa hiyo zikawa zinatozwa. Mamlaka ilifanya maamuzi ya haraka sana kuwasiliana na kanuni zinatungwa na waziri kushirikiana na ofisi ya mwanasheria mkuu. Kuanzia mwezi Mei mwaka huu sheria imebadilishwa. Kwa hiyo watu wa pikipiki hakuna faini inayozidi 25,000. Faini zao ni 25,000. Na hii ni kwa sababu gani? Anapokubali kosa, faini inaanzia 30,000 mpaka 50,000 kama utakwenda mahakamani. Lakini ukikubali yaishe, yani unajua zile za papo kwa papo, inatakiwa ni nusu ya ile ya juu. Kwa hiyo 50,000 nusu yake ni 25,000. Kwa hiyo bodaboda, bajaji, faini ikizidi 100,000, ikizidi 25,000 wanasema hii faini ya LATRA, hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo naomba hili lifike vizuri, huo ni ufafanuzi. Labda ile ya nani pia, ile ya EWURA nini, ile ya nauli, kwamba umesema nauli zimeendelea kuwa juu pamoja na serikali kutoa ruzuku kutokana na vita vya Ukraine, si ndio? Hivi niambie, pamoja na ile ruzuku, bei ya mafuta ijaendelea kupanda? Si imeendelea kupanda? Ile imepunguza makali, lakini ingepanda zaidi ya ile. Na amesema Mheshimiwa Rais kwamba mwelekeo mafuta, na sio hapo kama mnafuatilia wenyewe waandishi wa habari, kama mmesikia juzi tu Uganda mafuta yamepanda bei sana. Museveni kasema nini? Twende kwenye kutumia jua pamoja na umeme, kwamba yani mafuta imekuwa sio Uganda wana nani mafuta, si ndio? Lakini hali ni ngumu hata Uganda. Kwa hiyo sio swala la Tanzania tu, na sio rahisi leo LATRA angesema tushushe nauli, na ile bei inawekwa ya nauli inaangalia kipindi kirefu kidogo, na mnajua nauli tuliokaa nayo tumekaa muda mrefu sana. Kwa hiyo kwa kweli kuna wakati mwingine utasumbua soko, unaweka ile bei inaangalia inatulia kwenye soko kwanza, ili pia hata usimamizi unakuwa mwepesi. Kwa hiyo kwa kweli ile ilipunguza makali, lakini trend hata hao wenye mabasi yao mpaka leo wanalalamika nauli uliotupa ni ndogo. Lakini sisi tunajua, tuliwaambia hata juzi tawa, nauli tuliowapa sio ndogo. Tukipandisha hiyo nauli mtakaa na mabasi yamepaki pale, hamna mtu anapanda, utaona watu wanatembea kwa miguu wanakwenda zao, au watatumia usafiri mbadala ambao sio salama. Sasa hatutaki kufika hivyo. Mdhibiti lazima balance, tugawane hicho keki kidogo kidogo, uendelee kubaki kutoa huduma kwa ufanisi na huyu mlaji aendelee kupata huduma.